Sauti ya Vijana ni kipindi bora maridadi ambacho kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 5, yani dakika 60 tunazungumza pamoja yanayotuhusu kwenye jamii.
Swala la kuwezesha vijana kiuchumi ni swala mtambuka. Sekta zote inabidi tushirikiane kwa pamoja.
Ni jinsi ambavyo maisha yana tabia ya kugeuka, alafu yule aliyoko mbele anaweza kuwa nyuma na yule wa nyuma anaweza kuwa mbele. Na maisha yanaandaliwa tangu siku nazaliwa.
Hakika hizi ni sauti za vijana, ni hapa hapa Baraka FM, sauti za vijana, sauti za vijana.
Kikubwa kabisa ni kuchagua kazi.
Kuchagua kazi.
Ndiyo. Mimi kama kijana nikisipokuwa na kazi sipaswi kuchagua kazi. Natakiwa nitafute kazi itakayoniingizia kipato. Sasa vijana wengi tumekuwa tukichagua kazi. Mtu hana uwezo wa kumiliki labda biashara kubwa. Maybe naweza kusema biashara ya milioni 1. Uwezo wake ni 10,000. Badala ya kuanzia pale kwenye 10,000 anatamani kuanzia kwenye milioni 1. Ile pia inachangia kabisa kijana ashindwe katika kutimiza malengo yake. Ila kikubwa kinachotakiwa kufanya sisi kama vijana hatupaswi kuchagua kazi.
Okay.
Kwa mfano mimi kama binti natakiwa nianze na mtaji labda wa nyanya. Ila vijana wengi tumekuwa tukichagua, mimi kama binti.
Msikilizaji, kama ndio kwanza nafungulia redio yako, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana. Kumbuka leo tunajadili kwamba nini kinapelekea vijana kukwama katika malengo wanayojiwekea, aidha namna ya kuweka malengo au namna ya kutimiza malengo hayo wanayojiwekea. Tutafute kupitia Facebook account yetu, utapata ujumbe wetu mfupi. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye ya Kimwe H News anasema naona inasababishwa, anasemaje huyu? Anasema naona inasababishwa na vijana wengi kuwa na malengo kwa wakati mmoja na kujikuta kufeli yote. Asante. Mwingine anasema
Hii nimeielewa. Anamaanisha nini unajua? Kijana mmoja huyo huyo anataka kujenga, anataka kununua gari, anataka kusoma, anataka kuoa. Sasa mwisho wa siku hapo.
Hajamaliza hata shule.
Sawa, hii ni kutoka katika wale ambao wanatufuatia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Okay, sawa.
Tuseme asante kwa wote pia ambao bado wanatufuatilia, kwa sababu tuko pamoja kuashiria kwamba tunaungana katika kila jambo ambalo tunalifanya. Asante pia kutoka Mafinga, Saungo Ndemo, tunashukuru sana kwa ujumbe wako. Rose Njegere, asante pia kwa ujumbe wako. Asante kwa wote pia ambao tunazidi kwa pamoja. Ni dakika 25 zimekwisha kutembea tokea imetimia majira ya saa 4 kamili za asubuhi.
Sawa, mimi nadhani
Tuko pamoja katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
sawa, tumalize na kaka zetu mundani, alafu tutarudi kuona wasikilizaji wanaotufuatilia kupitia SMS wao wana yapi ya kuchangia. Lakini pia mimi niseme kama wewe ni mtu ambaye unadhani ni mzazi ama ni mlezi, humu ndani tuko na vijana ambao ndo taifa la sasa hivi, sawa. Unaweza ukawashauri, unaruhusiwa kushauri kwa sababu wako vijana wengi wanahitaji ushauri. Wao wanaongea kwamba wanafikiria wao, lakini wewe kama mlezi, kama mama, kama baba uko nje, unaweza ukawa na cha kushauri kitu gani kifanyike kwa hapo baadaye. Nadhani hata waliomo ndani wanao ushauri, lakini sasa tuko kwa ajili ya kuongea kwa nini watu wanafeli. Kwa sasa tuone kwa nini wanafeli, alafu baadaye tutarudi yepi maono yao sasa kwamba kipi kifanyike vijana waweze kufanikiwa. Karibu kaka, yes, kaka Sam.
Tumsikilize kaka mkubwa, baada ya hapo tutarejea mtaani kule.
Kaka mkubwa, mheshimiwa katibu.
Asante studio. Ni kweli tumejadili mambo mengi, lakini sababu nyingine ambayo inawapelekea vijana kutofikia malengo ni kutokuwa na bidii katika ile kazi ambayo anaifanya.
Okay.
Biblia inatuambia katika Mithali 21 mstari wa 5, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mara nyingi vijana tumekuwa tukipanga maono au vision kwamba tunatakiwa tufanye kitu fulani, lakini pale bidii inakuwa haipo inayotakiwa.
Okay.
Kwa hiyo vijana wengi tunakosa bidii. Tumekuwa na malengo mengi, lakini bidii katika kufikiri, bidii katika kutumia nguvu alizotupa Mungu hatutumii ipasavyo, yani hatuonyeshi bidii.
Okay, lakini wakati huo huo kuna baadhi ya vijana ambao tumekuwa tukiwashuhudia mtaani, lakini pia hata maeneo mengine kwamba yeye anaweza kuwa amepanga kupata kitu fulani, lakini unakuta yeye anapigana sana kila siku, anapambana kuweza kupata kile kitu anachokihitaji, lakini anakuja kukwama, baadaye unakuta anaangushwa na kitu kidogo sana. Labda hiyo inatokeaje?
Asante studio. Inawezekana anaweza kaa na bidii akaangusha au akashindwa kufikia malengo. Vile vile katika shughuli au katika kazi ambayo tunataka kufanya kama vijana, tunatakiwa kuwa na maarifa. Neno la Mungu ni maarifa.
Okay.
Lakini vile vile maarifa tunaweza tukapata kupitia kwa watu, ujuzi mbalimbali wa kufanya kitu fulani.
Kwa hiyo bidii pamoja na maarifa ya kile ambacho mtu amekusudia kufanya vitamfanya afikie malengo ambayo amekusudia.
Sasa Alani, Waswahili wanasema ukisifiwa una mbio, usikimbie ukapitiliza kwenu. Unajua sasa kuona unakimbizwa na mbwa hivi, unataka uingie ndani, sasa bahati mbaya ukakimbia ukapitiliza na pale ndani kwenye sakina tukuta kwa mbele. Kwa hiyo ni yale mtu anakuwa na bidii ambazo haelewi mwisho wake anatakiwa afanye nini. Kwa mtu anajishughulisha tu, lakini hajawaza mbele. Umeona?
Hajafikiria mbali.
Mimi nimemuelewa sana kaka Sam. Sijui kama umemuelewa na sijui kama msikilizaji ameelewa.
Nimempata vizuri. Nimempata vizuri, hoja yake nimeipata.
Hoja yake
Ni hoja ya msingi sana.